Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ungane nami mwanamichezo mwenzako Tafel Rashid, penda niite beki mtakatifu, utakuwa hujakosea hata kidogo. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Tuanze moja kwa moja kunako klabu ya Simba na Yanga. Jana wamezindua jezi ambazo watazozitumia katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Simba wataanzia nyumbani kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas, huku Yanga wapo nchini Algeria kukipiga dhidi ya CR Belouizdad. Nikuulize swali tu mwanamichezo na mwanafamilia wa nPoint TV ambaye ananifuatilia sasa hivi hapa. Je, ni uzi upi ungefaa kuwa mtoko wa taifa? Dondosha komenti yako chini hapo, alafu kesho au baadaye nitapita nao hewani. Bana, tukiachana na hiyo ndio, baada ya kusumbuliwa na majeraha kwa muda mrefu, mshambuliaji wa zamani wa Real Madrid na Chelsea Eden Hazard aliamua kustaafu, huku akidaiwa kukataa kujiunga na vilabu vya nchini Saudi Arabia kwa mkataba wa pauni milioni 50, ambapo ungemfanya alipwe takriban pauni milioni 1 kwa wiki, sawa na bilioni 3 za Kitanzania, kwa mujibu wa mchezaji mwenzake wa zamani wa Chelsea Mikel John Obi. Mikel John Obi aliweka wazi mazungumzo aliyofanya na Eden Hazard kwenye podcast ya Vibe with Five kinachoongozwa na Leo Fernandi. Akimnukuu Hazard, Mikel Obi alisema kuwa niende Saudi Arabia ambapo nitalipwa milioni 1 kwa wiki, kisha iweje? Nilipokea ofa mbili tatu hivi za kwenda Saudi Arabia. Hazard aliongeza kuwa Michael, nina pesa nyingi, unajua jinsi ninavyoishi maisha yangu, tumii pesa nyingi, kwa hiyo nina pesa ya kutosha kuishi na familia yangu na kulea watoto wangu. Bana, tukiachana na hiyo namba ya kikosi cha ASEC Mimosas tayari kimewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi Novemba 25 ya mwaka 2023. Tukiachana habari hiyo, naambiwa kocha wa Real Madrid mkongwe Ancelotti amezungumzia makosa ambayo makocha wa kizazi kipya wanafanya kwa wachezaji wao, ambapo ameeleza utoaji wa maelekezo wakati wa mchezo akiwa na mpira na pale ambapo hana mpira. Kocha huyo ambaye ni mshindi mara nne wa ligi kuu ya mabingwa Ulaya amebainisha kuwa kumpa mchezaji maelekezo mengi pindi awapo na mpira uwanjani ni kumuondolea ubunifu. Anasema kosa wanalofanya makocha wa kizazi kipya ni kutoa maelekezo mengi kwa wachezaji pindi anapokuwa na umiliki wa mpira awapo mchezoni, amesema Ancelotti. Hii inaondoa ubunifu, kumpa mchezaji maelekezo kuhusu nafasi awapo uwanjani ikiwa hana mpira ni jambo zuri, maana hapo lazima utoe maelekezo ya kutosha, kwa sababu akiwa hana mpira kinachozingatiwa ni umakini, kujitolea na kucheza kwa umoja. Mchezaji akiwa na mpira inategemea na ubunifu wa mchezaji huyo, ikiwa Vinicius au Rodrigo wanahisi ni vizuri zaidi kufungua zaidi uwanja wakati wana mpira, sitawaambia wabaki ndani kwa sababu ni tafsiri binafsi ya mchezaji kuhusu mchezo. Hiyo ni maneno baadhi ambayo ameongea kocha Carlo Ancelotti jana na makocha hao wa vizazi vipya ambao wakiwa wanatoa maelekezo kipindi pale mchezaji anapokuwa uwanjani, pindi mchezaji anapokuwa na mpira. Je, unakubaliana na mkongwe huyo kwa kile kitu ambacho amekisema? Wewe tu dondosha komenti yako chini hapo, alafu mimi nikija tena raundi ijayo nitapita naye hewani. Naam, mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafel Rashid, ukipenda niite beki mtakatifu. Sina mbwembwe nyingi, ni wapo uwanjani, au sio? Na nikumbusha tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.